Hivi.
Wewe sikiliza. Hii kula hela za watu bure afu matokeo hakuna, hata Mungu anaweza kukuuliza pole pole, ehe, kweli umefika mbinguni, lakini na swali dogo. So kule duniani wewe ulivyokuona matokeo hakuna, ulichukua hatua gani? Sema baba, mimi nilikuwa nawaambia, sawa, kwa sababu zile hela walikuwa wanatoa watu kwa tabu, kwa hiyo ulichukua hatua gani wewe? Ah, baba, basi ukishaona Mungu kafanya mkono wa kushoto hivi, pita kule, ni motoni. Na ndugu zangu, mimi napenda kwenda mbinguni. Kwa kama kuna kitu kinaweza kikazuia safari yangu ya kwenda mbinguni, nitahakikisha ya kwamba ninaondoa kikwazo hicho.
Sasa baada ya kuwa siku ya jana ameposti hiyo video na kuambia viongozi wenzake wa CCM kwamba jamani, kukosoana sio dhambi, kwamba dhambi ya kutotimiza wajibu. Nina imani vikao vya Chama cha Mapinduzi CCM, kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, tumtangulize Mungu mbele, tuitendee haki nchi yetu, tukitendee haki Chama cha Mapinduzi, tuishi desturi ya Chama cha Mapinduzi. Mwaka huu ni mwaka wetu wa kumwaga oili, kufanya service kubwa ya CCM, kufanya mabadiliko ya uongozi kwa washika bendera yetu kwenye uchaguzi mkuu, kukipa chama chetu upya na ung'aavu mbele ya umma. Location kwenye hii post, location yake Humphrey Polepole inasema yuko Kibaha maili 1. Hiyo ilikuwa ni siku ya jana, Kibaha maili 1. Alafu jana hiyo hiyo pia akaposti huyu ni waziri wa mambo ya nje Balozi Muhamud Thabiti Kombo amesema taarifa kuhusu Balozi Humphrey Polepole zitatolewa na mamlaka husika baada ya kukamilika kwa utaratibu wa kisheria kufuatia kujiuzuru kwake Julai 13, 2025, akitaja kutoridhishwa na mwelekeo wa uongozi. Akizungumza leo Julai 23, 2025, Balozi Kombo amesema swala lile lina maswala ya kisheria, kanuni na maswala ya utumishi wa umma na lina taratibu zake. Zikikamilika kwa utumishi wa umma, taarifa za kina zitatolewa. Sasa Humphrey Polepole aliposti hiyo habari. Ukiangalia location pale juu, location yake inasema yupo Tanzania. Location yake inasema yupo Tanzania. Kwa mpaka sasa Polepole hajulikani yuko wapi. Yuko Morogoro, yuko Biharamulo au yuko Kibaha? Yuko wapi Polepole? Location zake zinachanganya. Ndio maana watu wanasema huyu jamaa ameishi Cuba, kwa hivyo anafahamu mbinu za Kicuba. Ndio maana unasikiaga wale kwamba kwa sisi tuliosoma Cuba tunafahamu hiki kitu